Anza kubahoji. Vijana, habari zenu?
Salama.
Samahani, naweza nikatambua majina yenu?
Naitwa Legani
Na ni mzaliwa wa hapa hapa KABULANZWILI?
Nyamnyusi.
Nyamnyusi. Kwa hapo umekuja kibiashara biashara.
Nimekuja tafuta mali kwamba biashara yoyote.
Umeonaje hii hali ya hewa na huu uchaguzi? Wewe unaweza ukawaambia nini hawa wagombea wetu?
Kwanza mgombea aliyekuja amekuja na baraka na neema tele.
Kuna neema tele kweli kwenye haya mvua ya mawe kweli?
Haya mawe ni neema ya Mungu, mvua imenyesha inaashiria tuone kwenye maji.
Sawa sawa, nashukuru sana. Habari yako mwenzangu hapo? Naweza nikatambua jina lako kidogo? Wewe ndio unauza mafuta hapa? Nafikiri kama utakuwa unauza mafuta hapa utakuwa mwenyeji sana hapa KABULANZWILI. Hii hali ya hewa umeionaje hii ya tarehe 30 mwezi wa 9?
Hali hapa
Hata mimi inachanganya kabisa kabisa. Sawa, nashukuru sana. Na habari wa na habari watazamaji wa leo, hii ni tarehe 30 mwezi wa 9 2020. Hii hali kwa leo tarehe 30 mwezi wa 9 kama nilivyoeleza mwanzo, mvua imenyesha ya mawe, mvua imenyesha ya hatari, na kama inavyoonekana miti tayari imeshaharibika. Je, ingekuwa ni mazao tungefanyaje? Na bado wagombea wanajinadi kwamba tuwachague, tuwachague. Je, hii hali wanaiona? Ni swali langu. Samahani kijana, wewe unaweza ukatuuliza mawili matatu, unaweza ukawaambia wananchi hapa.
Angalia mimi hata nimeelewana.
Sawa.
Siwezi nikaelewa wana.
Vizuri sana.
Hauwezi kuelewa wananchi, twende.
Mwenzangu hapa ameongea lakini imeshindikana kujieleza kidogo. Hapa namuona brother yangu, samahani kidogo, naweza nikakuuliza mawili matatu hivi.
Sasa sina swali lingine tofauti na ile hali yetu ambayo tunaiona hapa. Kwa hapa siwezi kuongea mambo mengi zaidi kwa sababu wewe mwenyewe unaona hali iliyopo.
Sawa.
Nimekuja upya.
Huu ni ujumbe kutoka kwetu unakuja kwenu nyie wagombea au nyie madiwani, marais wote huko, naombeni mtushauri au mtuangalie kwa jicho la tatu, tunaweza tukafanya nini juu ya hii hali. Nafikiri mnaweza mkatubadilishia angalau biashara, mnaweza mkashusha juu ya mabati. Mabati yameharibika na mwisho yametoboka toboka, na mpaka sasa hatuna hela yoyote, tunaweza tukafanyeje? Asanteni, asanteni sana.